Na kando na hayo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amethibitisha kwamba serikali inajipanga kuanzisha zoezi la kuwasajili wananchi kwenye bima mpya ya afya kuanzia mwezi ujao. Amesisitiza kwamba zoezi hilo la usajili lazima liwe limekamilika kufikia mwezi Juni ili bima hiyo ianze kutumika kwenye mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 mwaka 2025. Kulingana na waziri huyo, washikadau wote wanaohusika wameshirikishwa. Kwa upande mwingine, baraza la magavana limelalamikia kuharakishwa kwa utekelezaji wa bima ya SHIF likisema kwamba Wizara ya Afya imepuuza kauli ya magavana.
You have put a transition committee to be able to take us from NHIF to SHI. That transition committee needs to be more inclusive. And I will not be wrong to say, Madam CS, that the county government is not represented in this committee. Remember, the county government are the ones that have got claims of NHIF that are pending bills at NHIF, and NHIF is not paying because they have no resources. If they have resources, they're not no permission to use them. Some of you are looking at me and saying, this man is talking about county government. Those patients we are talking about, they are your patients. The money we are talking about, reimbursement, it is your money.
The benefit package that we have now has never been had in this country before. It is the best as a base package. And this package is not discriminating anyone. The president, the governors, cabinet secretaries, principal secretaries, members of our parliament, and Mama Mbogas, we have the same package, all of us.
This is a very important exercise. But did you know that an investment in primary care can pay off ninefold in healthcare costs? And according to the World Bank study, for every $1 invested in preventative and early intervention services, a country can save $9 in the long run.
Taasisi ya lishe bora nchini KNDI imesisitiza kuhusu umuhimu wa viwanda vya vyakula kuzingatia masharti yote yaliyowekwa ili kuhakikisha usalama na ubora wa chakula. Afisa mkuu mtendaji wa KNDI Daktari David Okeyo.